Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuhura Kopa Zuchu. Sasa hivi tunafahamu Zuchu ni mtu ambaye anazungumziwa sana hasa katika hili swala lake la kutoka na Harmonize. Kiukweli akatiki midomoni mwa watu na anaona kabisa kwamba kila itoo leo mashabiki wanazidi kuongezeka kwake na sio wanapungua kwake. Sasa yeye mwenyewe binafsi ameliona hilo na anasema kwamba kwa sapoti ambayo sasa hivi anapewa, basi anasema hivi mashabiki zake hawezi kuangusha, na ametoa ahadi kwao huu mwaka lazima ataifanya, ataitekeleza, kwa sababu anasema mashabiki wana deserve hicho kitu. Kupitia akaunti ya Instagram ya mwanadada Zuchu Zuhura Kopa ameweza hapa kuposti hapa picha, alafu nakuja na kusema kwamba kiukweli milele na daima nitazidi kuwashukuru sana, nitazidi kuwa ni mtu mwenye kushukuru, nitazidi kuwa ni mtu mwenye shukrani kwa mashabiki zangu kwa kunifanya mimi niwe the most paid female artist in East Africa. Haya bwana, mwanadada Zuchu. So anasema kwamba kiukweli shukrani zote zinaenda kwa mashabiki zake kwa sababu wao ndo wameweza kufanya awe the most paid female artist in East Africa. Anasema nawapenda sana nyote, nawapenda sana nyote. Na by the way, huenda inaweza ikawa na ukweli ndani yake kwa sababu anasema moja kati ya vitu ambavyo pale Wasafi anajivunia ni pesa ambayo anaingiza Zuchu. Anasema kiukweli Diamond Platnumz anatoa pesa nyingi sana kwa wasanii wake. Lakini vile vile aliweza pia kuposti siku moja ujumbe, anasema kwamba ni pale ambapo unaamka asubuhi unakuwa kama uelewelewi fulani hivi, unampigia meneja wako simu, unamwambia meneja vipi, anakuambia meneja anakujibu kwa kukuambia kwamba tayari pesa yako tumeshaingiza kwenye akaunti yako ya benki. Meneja anakuambia hivyo, alafu unampigia yule mtu wa benki unamwambia, au mhasibu wako unamwambia, bwana vipi, pesa tayari imeshaingizwa kwenye akaunti? Anakwambia ya, kuna kiasi cha milioni 100 tayari kimeshaingia kwenye akaunti yako, kinachobaki ni kufurahi tu. Anasema WCB ni raha sana. Unaona, yani chap tu unaamka asubuhi unaambiwa bwana kuna milioni 100 imeingia kwenye akaunti yako. Kwa ni vitu kama hivyo. Sasa anasema kwamba asante kwa mashabiki zake kwa sababu wamemfanya kuwa the most paid female artist in East Africa. Anasema anawapenda sana nyote, akaweka emoji ya kushukuru. Anasema this is WCB for life. Anasema kitu ambacho naweza nikawaahidi ni album huu mwaka. Anasema kwa sababu you deserve it. Anasema so kuwa tayari, lazima tuichukua game kwenda worldwide. Hatari kweli kweli, hatari kweli kweli. Zuchu anasema kwamba naye huu mwaka anaachia albamu yake. Ibra naye anasema huu mwaka anaachia albamu yake. Angela huu mwaka anaachia albamu yake. Lakini vile vile tuko na Diamond Platnumz huu mwaka anaachia albamu yake. Vile vile wasanii kwa kilo ni wasanii wengi. Rich Mavoko kaachia albamu yake. Harmonize Konde Boy Mjeshi yeye hana haja na albamu mwaka huu. Yeye anasema atadondosha tu mwezi baada ya mwezi, kila mwezi ngoma. Huyu hapa kaja akasema kwamba Zuchu anasema yeye ndo mwanamuziki wa kike anayeongoza kwa kulipwa pesa nyingi zaidi kwenye ukanda wa East Africa nzima. Na huenda ikawa ni kweli kwa sababu si unaona sasa hivi watu wanakuwa wanalingia sana mafanikio. Tulimuona Burna Boy aliweza kusema kwamba yeye sasa hivi ndo mtu wa kwanza ambaye anapewa pesa kubwa Afrika. Haijawahi kutokea msanii yoyote anayelipwa kama Burna Boy. Unaona. Sasa Zuchu pia naye anasema haijawahi kutokea msanii yeyote anayelipwa kama yeye kwenye ukanda huu wa East Africa. Huyu hapa kaja akasema kwamba kwa hiyo hizo nyingi 60% za Wasafi kwa 40% zake ndo awe msanii mkubwa East Africa na mwenye mkwanja wake ambaye hana record label. I say. Anasema kwenye hizo nyingi 60% za Wasafi, 40% za kwake, msanii mkubwa East Africa na mwenye mkwanja wake ambao hana record label ni Nandy tu. Okay. Sasa kwamba umeona alafu hata ringi. Sasa kwamba Nandy ako kwamba Nandy ako empower ya Mr Eazi Na before alikuwa anabebwa na Clouds. Huyu mwingine akaja akasema asa kwamba sio so hujui kitu, kwamba sio so hujui kitu, nyamaza. Hakuna msanii asiyekuwa na lebo au management, na kama hutaki kufika mbali ndo utaishi maisha hayo ya kishamba. Ila wasanii wajanja wanaotaka kufika mbali kimziki wanajua nini umuhimu wa lebo, na ndo maana hata Nandy sasa hivi yupo Empower ya Mr Eazi, na kabla ya hapo alikuwa na lebo moja na The Mafki na Ruby, na ndo chanzo cha Ruby kuzidi kupishana na Clouds. Sema Zuchu sema Zuchu anawachanganya kwa kuwa anaimba kuliko msanii yeyote kwa sasa, for both male and female. Kwa sababu kwamba mijitu mkiambiwa ukweli nakataa. Niliwahi kumwambia jamaa mmoja hivi akabaki anajichekesha chekesha tu. Si ajabu hata huyo Mr Eazi ajui ni nani, lakini watakalia ubishi tu. Umeingia saa kwamba hatujakataa, ila mwambie hela yake yazunguka sana mpaka ifike kwake, hawezi shindana na kina Nandy. Sema ni vizuri kujibrand. Kwa sababu kwamba tatizo sasa, pamoja na kwamba Zuchu anakatwa, bado anayoingiza ni nyingi kuliko hawa wasanii kwa sasa. Anasema so tabu iko pale pale, ukichangana na anayokatwa ndo balaa. Mwingine akaja akasema kwamba kama kuna yeyote ajitokeze, hatutaki lawama sisi. Kwa sababu kwamba hayupo kwa sasa, Zuchu inawezekana akazidiwa na Diamond Platnumz tu au Rayvanny kidogo kwenye kuingiza mkwanja kimuziki. Kwa sababu kwamba anaibisha ndo aje aseme yeye kabla hatujamtangaza kuwa mshindi. Kwamba anaibisha aje aseme. Huyu mwingine sasa kwamba anastahili, maana hakuna msichana anayesikilizwa mara nyingi zaidi yake. Pia kazidi wanaume wengi sana hapa Bongo. Kwa sababu kwamba mengine sio ya kubishana jamani, ni mambo ambayo yapo wazi tu. Kwa sababu kwamba naona na yeye ameanza tabia za Burna Boy, kitu ambacho sio kizuri. Kwa sababu kwamba si anasemaje huyo? Hajasema show, utajuaje anaongoza kwa kulipwa madeni au mafuta ya kula. Sasa kwamba maki hapo kwanza nicheke. Eti Zuchu hajasema anaongoza kwa kulipwa kwenye show au anaongoza kulipwa madeni au anaongoza kulipwa kwenye mafuta ya kula. Okay. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye ndapo Mola atajalia.